Prime Cabinet Secretary mwenye ananisaidia kuendesha serikali, anasimamia wale mawaziri na wale ma PS, anaitwa Omwami Madividi Musalia Mudavadi.
Haya. Malava hoye! Kakamega hoye! Muri baramu, muri muoyo, muyanzi. Asante sana. Mwana wa Hana. Asante sana. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu asubuhi ya leo mumejitokeza kwa wingi ili muje mumlaki rais wetu akizindua barabara hii. Sisi tunasema asante. Munakumbuka wakati tulikuwa tukifanya kampeni, tulisema mimi na ndugu yangu Weta na wenzetu hapa tutasimama imara na William Ruto kwa sababu tunataka maendeleo katika Kenya hii. Na kitu kimoja ambacho tuliweka kwa ile cooperation agreement yetu ya coalition ya Kenya Kwanza, tulisema ajenda yetu moja ni kuhakikisha tutapata kwa muhula wa rais an additional 1,000 kilometers of tarmac in all our counties. Tukaweka kwa agreement. Kwa hivyo pahali tuko hapa ni hiyo safari ya kuhakikisha kwamba hizo 1000 kilometers pole pole tunataka kwa muhula wa serikali ya Ruto tuwe tumetekeleza katika eneo yetu ya Western Region yote. Jambo la pili, kwa hivyo hatuna nafasi ya kwenda kwa maandamano. Sisi ajenda yetu ni nini? Ajenda yetu ni nini? Ajenda yetu ni nini? Jambo la pili, yeye kama commander in chief leo amemwapisha general mpya wa majeshi Ogolla. Simumeona? Simuliona? Yeye kuna wale wanasema ni mtu wa ukabila, wanasema yeye ni mtu ambaye anataka kulipiza kisasi. Mimi nataka niwaulize sasa, rais ambaye yuko hapa kama ni wa Kenya, has he shown nationalism, merit, equity ama ni nini? Yeye amechagua Ogolla. Nirudie, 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 ameteua Ogolla eh? Kama mkubwa wa nini? Sasa mimi nataka niwaulize, tangu siku Kenya ipate independence, eh? Tumekuwa na general kutoka upande huo miaka ngapi sasa? Kwa hiyo muda yote ya handshake, mambo yote ya cooperation, hakuna. Lakini yeye ameamua kwamba kama Mkenya anastahili na ana uwezo na ana ujuzi, yeye hana haja na kabila, yeye ni kupatia Mkenya nafasi ahudumie Wakenya wote. Kwa hivyo hiyo ndio message tunataka iende katika Kenya nzima, kwamba Kenya imebadilika. Jambo la tatu, yeye alishinda ama hakushinda? Alishinda ama hakushinda? Si namna hiyo? Juzi mumeona yule president ambaye amestaafu, eh? Anaitwa nani? Alipoenda Kileleshwa akisema anaenda kutetea chama cha Jubilee, aliposimama pale alisema yeye hana maneno. Wakenya walipiga kura mwaka jana na yeye anaheshimu serikali na akapeana Mamlaka kwa wale walifanya nini? Sasa yeye ni chairman wa Azimio, alipeana mamlaka kwa wale walifanya nini? Sasa yule jamaa mwingine aende kuuliza chairman wake. Kula maganagano. Mula. Mula kabisa. Haya. Sasa hapa tumetaja kuna viongozi wetu. Kuna Beatrice Nyangala amepata wajumbe, najua wako pale, watapata nafasi, wataonyeshwa wako pale. Lakini kuna Beatrice Nyangala, kuna Simon Indimuli mkubwa wa SCAC. Hawa wawili ni kiwango cha PS. Hata hapa kutoka Malava, yule ambaye Rais wa Jamhuri ya Kenya ameweka kama Chief of Staff kwa ofisi ya Prime Minister, yeye kwa executive order yake, yeye ndio anataja nani anakuwa na nini. Yeye ametaja kijana mwingine kutoka hapa, Joe Busiega, yeye ndio Chief of Staff kwa ofisi ya Prime Cabinet Secretary. Nyinyi Bakabaras, muyoya bindu byose. Eh? Muyoya bindu byose. Muyoya bindu byose. Sasa nataka nimuulize swali langu la mwisho. Eh? Nataka niulize swali langu la mwisho. Nubima. Eh? Wewe ukipima kabisa, wewe Mkabaras hapa, ukipima na akili ambayo Mungu amekupatia, wachana na akili ya vitabu, ile ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukipima kabisa, unafikiri kwamba ati wale jamaa wataweza kutoa Ruto kwa eh? Mkipima inawezekana kweli? Inawezekana? Kwa hivyo mimi nawaomba kwa unyenyekevu kwamba tukienda mbele 2027 hadi 2032, mimi nataka niwasihi watu wa eneo ya magharibi wote tushikane, tuwe kitu kimoja, tuwe na usemi zaidi kwa serikali ya William Samoei Ruto. Tumekubaliana? La mwisho, nyinyi ni Waluhya. Eh? Nyinyi ni Waluhya, si ndio? Nataka niwaulize kwa Kiluhya. Mweri 31st December. Eh? Nuingira muhiga musha fast. Iwe kuri mundu murusha. Nuwagumira akifuria noho lidebe. Nuwakuba na wabora akindeke. Mwawara akindeke. Mwawara akindeke. Si nimemaliza mambo yangu. Sasa wewe kuishika sufuria. Sitasema ingine hapo. Lakini la muhimu tusimame imara. Serikali hii iko hapa na tunataka tutengeneze Kenya yetu. Vile mheshimiwa amesema, kuna madeni, kuna mambo mengi ya kiuchumi ambayo ni lazima arekebishe. Na kurekebisha uchumi sio kama kuwasha taa na kuweka switch na off, on and off. Ni lazima tutekeleze mipango na mikakati kwa muda ambayo inafaa. Pia kuna PSS wengine hapa, Juma Mukwana kutoka upande wa Bungoma, yeye ni PS. Kuna chairman wa National Housing Corporation hapa, Bwana Yusuf Chanzu, yeye yuko hapa, mambo ya majumba. Kuna Profesa Kainga ambaye yuko hapa, tena yeye ni mtu wa madaktari, amepewa chairman. Kuna Agoi pale amepewa CAS kwa defense. Kuna pale huyo bado. Haya, upande huu kuna Sakwa Bunyasi ambaye ni mwenyekiti wa Vision 2030. Sasa yeye ataanza tena kutengeneza Vision 2063. Aanze kutupangia tukienda wapi? Mbele. Nani mwingine? Washiali. Washiali yuko wapi? Washiali yuko hapa. Jomo yeye pia ni CAS kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mimi I'm dealing with the public officers. Wanasiasa nitarudisha hapo mbele. Mheshimiwa Ruto atawajulisha wale wengine wanasiasa ambao wako hapa, wajumbe na wengine. Kuna Chairman Bakasa wa mambo ya maji katika eneo hii ya Victoria North. Asante sana. Sasa nitachukua nafasi hii nipeane speaker.